أنا مسلم، هل تعرفون المسلم؟ أنا نور هذا الكون إن هو أظلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa usalli wa usallim ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu yenu katika imani, nimerudi tena mara ya pili baada ya kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika jambo kubwa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nilizungumzia hapo awali dawa inayofungamana na masala ya kina mama, jalabi dam, na tukaeleza faida zake ambayo ni faida moja tu, lakini inakusanya mambo mengi katika mujtama wa kina mama kwa ujumla, sababu ni dawa inayohusu kina mama na ni dawa ambayo madukani kwa sasa haijaingia kwenye maduka, bali unapoitaka dawa kama hiyo ututafute kwa anwani zetu ambazo ziko pale, utaweza kutupata inshallah, na tutakuelekeza vipi utaipata dawa hiyo pasi na khiana wala nini. Hatuna khiana kwa mtu yoyote, utaipata dawa hiyo pasi na tatizo lolote. Mbele yenu kuna dawa kwa jina SAHMUL JINNI. Hii ni dawa ambayo inaandamana na jalabi damu, bali kazi ya SAHMUL JINNI ni tofauti sana na jalabi damu. Bali SAHMUL JINNI tumezungumzia katika mwili wa mwanadamu ambao unasubiwa hasa mwili wa mwanamke katika sehemu zake za tundu zile zinapowekwa nguo zake za ndani za siri, maala au vitu vile vifaa vya sihri vinakuwa vinauathiri zaidi mwili wake, na unakuwa ni wenye kugeuka haraka iwezekanavyo, akiwa na athari za kichwa na vile vile akiwa na athari za kuweza kuumwa katika mwili wake, maumivu mengi ambayo yamesubiwa na sihri ambayo inaingia katika mwili wake na inapenya katika tundu hizo haraka sana kuliko sihri ya kuliwa. Sihri inayopenya katika tundu za mwanadamu inapenya haraka na kumwathiri haraka kuliko sihri ya kula, ingawaje tutakuja zungumzia athari za sihri za kula na sababu zake na dawa zake ambazo ni ibtalu sihri, ambazo pia zilikuwa mbele yetu au ziko mbele yetu, tutakuja zieleza, lakini saa hii si wakati wake, bali tunazungumzia SAHMUL JINNI ambayo hii ni SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM, tunaita SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM. Wanaweza yapata mafuta haya SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM, lakini ni toleo ambalo tumelitengeneza au nimelitengeneza mimi mwenyewe kushirikiana na mashekhe wenzangu. Kwa hiyo dukani pia itakuwa ni jambo ambalo ni ngumu kuipata dawa kama hii kwa haraka, pengine tuanze kuziweka katika maduka utaweza kuzipata, lakini ni dawa ambazo wagonjwa wetu wengi tumewakabidhi dawa kama hizi, lakini madukani mpaka kufikia sasa hazijafika dawa kama hizi. Ama ikiwa itakuwa wewe kuipata dawa hii ni ngumu, pengine uko sehemu za mbali, kutupata ni shida, na umeipata clip kama hii au faida kama hizi, basi kama itakuwa ni shida kutufikia, basi iko dawa ambayo inasaidiana nayo na iko tele madukani, ambayo ni miski al-abyad, miski nyeupe ambayo inasimama pahala pa SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM. Miski nyeupe inasimama pahala pa SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM, ambayo miski nyeupe inatibu vile vile katika upande wa maradhi yanayosibiwa na Kina mama ambao ni maradhi ya jini mahaba au jini ashik kwa lugha ya Kiarabu, jini mahaba au jini ashik kwa lugha ya Kiarabu, ambayo matumizi yake ni sawasawa na vile tutakavyoeleza katika SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM. Mwenye athari ya jini mahaba anaweza kuitumia dawa kwa njia ninazozieleza, na hii athari hii inamwathiri jini yoyote kwa taufiki yake Allah, ambaye ni jini sawasawa, awe ni mahaba au ni jini wa aina yoyote, anaweza kuathiriwa na SAHMUL JINNI au akaathiriwa na miski nyeupe. Hii ni dawa ambayo inazuia kwa taufiki yake Allah sehemu ambazo ni madakhili shaitani. Madakhili shaitani katika mwili wa mwanadamu ziko tundu tisa, madkhalu shaitan au madakhili shaitan. Katika mwili wa mwanadamu ziko tundu tisa pekee, ambayo tundu hizi ndizo tundu ambazo ni haraka mno mwanadamu anaposibiwa akawa moja katika hizi, ima ni sihri imepenya kupitia tundu hizi, au imepenyezwa sihri hii kupitia tundu hizi, ama ni jini amepenya kupitia tundu hizi, na ndizo ndio tundu ambazo zinakuwa nyepesi na haraka mno kwa jini kuweza kuingia katika kiwiliwili cha mwanadamu, tofauti na sehemu zingine zote. Hizi ndizo tundu ambazo majini wa aina yoyote, awe mkubwa wa aina yoyote na awe mdogo wa aina yoyote, katika mwili wa mwanadamu anatumia kupitia tundu hizi ambazo ni madakhili shaitani. Zijue ndugu yangu Muislamu, hizi madakhili shaitan au madkhalu shaitan au tundu tisa ambazo tundu hizi zinaweza kumwathiri mno mwanadamu kupitia tundu hizi, jini anapenya au sihri kupitia tundu hizi sihri inapenya. Kwa hiyo anayejipata amesibiwa na jini na ameathirika kwa muda mrefu, na akawa kadri anavyokwenda kusomewa anajipata kwamba majini wanaingia, wakitolewa hawa wanarudi wale, au majini kama wale, anakuwa anaelekea kwa sehemu ya kusomewa, akifika njiani jini kama yule amejivua, ni kwamba anacheza na hizi tundu tisa ambazo anapenya nazo akizunguka akitoka. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna shaitana yajri min bani adam majra dam, hakika shaitani anatembea katika mwili wa mwanadamu katika yale mapito, majra dam, mapito ya damu ambayo ni mishipa yote iliyoko katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kuzijua tundu hizi ni kufahamu ya kwamba mwanadamu wewe una tundu tisa ambazo ni hizi tunaenda kuzitaja leo. Hizi tundu ndizo ambazo wengi wetu na namba kubwa ya wanaosubiwa na majini, majini wanapenya kupitia tundu hizi. Tundu zenyewe ni tundu tisa kwa idadi ya ujumla, kwa haraka au kwa wingi wa kuzitaja, yani kwa namba ndogo ukizichukua tisa ni kuufupisho, ukizichukua kwa namba ya tisa ni namba ya ufupisho, lakini ukizichukua kwa namba kubwa ni tundu 28 ambayo ni vidole vyote vya mikono na vya mguu, ni vidole 20 baina ya kucha na nyama, sehemu hiyo ambayo ukitumia nail cutter unakuwa ni mwenye kujikata. Ikiwa ile kucha umemaliza kuikata ukaendelea kujikata, unajitoa damu, hiyo sehemu ndio inayokusudiwa. Hiyo sehemu ni sehemu katika madakhili shaitani, pana tundu ambayo shaitani anaingia, lakini mimi na wewe hatuzioni tundu kama hizi. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza ambayo inapakwa dawa hii ni vidole vyote vya mkono na vya mguu, Na itapendeza sana mtu akitumia pamba, inakuwa ni yenye kuenea sehemu zote, vidole vya mkono na vya mguu. Hiyo ni tundu ya kwanza, pamoja na kuwa ni vidole 20, lakini ni tundu ya kwanza kwa ufupisho, ili tuweze kwenda pamoja na zisikuchanganye wakati unaweza kutumia au wakati unataka kutumia, sawasawa umetumia SAHMUL JINN au umetumia miski yako ambayo ni nyeupe. Sehemu ya pili ni sehemu ya nyusi. Sehemu ya nyusi, kuna tofauti ya kope ambazo ziko karibu na macho na nyusi ambazo ziko karibu na bapa la uso. Ni nyusi ambazo ziko karibu na bapa la uso. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni masikio, pamoja na kuwa ni mawili lakini yamehesabika kuwa ni tundu moja. Sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ni pua, pamoja na kuwa ni tundu mbili zinahesabika kuwa ni tundu moja. Sehemu ya tano ni mtu anaufunga mdomo wake, anaubana, alafu anapitisha yale mafuta katika sehemu yake ya mdomo. Hiyo ikiwa ni sehemu ya tano. Sehemu ya sita ni kitovu. Sehemu ya sita ni kitovu, na sehemu ya saba ni katika chuchu zenyewe, katika machuchu, na sehemu ya nane ni nafsi ya mbele, na vile vile sehemu ya tisa ni nafsi ya nyuma. Hizi ndizo madakhili shaitani ambazo shaitani anapotaka kumwingia mwanadamu hutumia njia hii, au anapotaka kuiweka sihri, hizi ndizo sehemu anazopenyea. Na mara nyingi mashaitani wengi wakiamrishwa watoke katika mwili wa mwanadamu, kama amesubiwa na jini, anaambiwa toka na mguu wa kushoto, kidole cha mwisho. Huwa ni uthibitisho kutosha kwamba hapo pana tundu ambayo kiumbe kama yule anatokea, pamoja na ukubwa wake, pamoja na udogo wake, pamoja na kipimo alichonacho, lakini kwa taufiki yake Allah anatoka na sehemu hiyo, na hiyo kwamba inakuashiria ni madakhilu shaitani, ni sehemu ambazo shaitani anapitia katika mwili wa mwanadamu. Na vile vile SAHMUL JINNI AL-KHAISHUUM, baada ya kupaka tundu tisa, kwa mtu ambaye ameathiriwa zaidi na jini anaweza kupaka katika tundu zile zile tisa, lakini akifika sehemu ya masikio na sehemu ya pua anakuwa ni mwenye kutia drops au matoni. Kwa sikio toni moja, la kulia toni moja, la kushoto toni moja, na pua sehemu ya kulia toni moja na sehemu ya kushoto toni moja, kwa sababu huende ikawa jini kama yule anamuafekti zaidi kichwa, hasa kwa mtu ambaye anakuwa ni mwenye kuafektika zaidi kichwa, amesubiwa na jini lakini kichwa kinamuuma zaidi. Pia anapopaka dawa kama hii au anapotumia dawa kama hii, anapofika sehemu hizi za juu anaweza kuweka katika masikio yake drops na vile vile pua zake drop, na inakuwa inafanya kazi zaidi katika mwili wa mwanadamu, hasatan akiwa katika hali kama hii. Wabillahi tawfik, tutakomea hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أنا نور هذا الكون.